Nafahamu video hii itawashangaza wengi, kwani hata mimi nilipokutana na taarifa hizi nilijiuliza kuhusu ukweli wake, lakini kama unavyojua Bongo Fasta hatuna habari za uongo, hivyo utakachokisikia ni kweli kabisa. Miamvuli ni kitu muhimu sana hasa kipindi cha mvua na hutumiwa na binadamu wa aina zote. Lakini amini usiamini kuwa hapo mwanzo kabisa miamvuli ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake. Ndiyo, wanawake. Hivyo kama wanaume wa miaka ya zamani watapata kuona kinachoendelea hivi sasa ulimwenguni, hakika watashangaa sana. Wanahistoria wanadai kuwa miamvuli kwa mara ya kwanza ilianza kutumiwa miaka 3400 iliyopita huko eneo la Mesopotamia, na haikuwa kwa sababu ya mvua bali kwa sababu ya kuzuia ukali wa jua. Na kwa wale wanaofahamu lugha ya Kiingereza wanajua kuwa miamvuli inaitwa umbrella, na neno hili la Kiingereza limetokana na neno la Kilatini umbra, yaani kivuli. Katika miaka 1200 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, miamvuli ilipata gia ya kidini huko Misri, kwani kuna muungu aliyeitwa Nut alikuwa akiwakilishwa na uvuli. Hivyo miamvuli ikawa kama alama ya kidini, na haikuchukua muda familia za kifalme na zenye heshima zikaanza kutumia miamvuli. Ilikuwa ni heshima kubwa sana mtu kukuweka chini ya mwamvuli wake. Sasa katika kipindi hicho, Warumi na Wagiriki walikuwa wakiiga vitu vingi sana kutoka kwa Wamisri, lakini ilipokuja suala la miamvuli waliwaachia wanawake. Hivyo wanawake wakawa wakitumia miamvuli pale wanapokuwa katika mikusanyiko ili kuzuia jua lisiharibu ngozi zao. Kote barani Ulaya miamvuli ilibaki kuwa kifaa cha wanawake mpaka ilipofika karne ya 18 alipotokea mwanaume mmoja wa Kiingereza aliitwa James Hanway ambaye alitaka kubadili hilo. Hivyo akawa akitembea na mwamvuli siku nzima katika mitaa mbalimbali kuonyesha kuwa miamvuli inaweza kumsaidia mwanaume kuepukana na jua na mvua. Lakini malipo yake ilikuwa ni kuchekwa pamoja na kutaniwa. Hanway hakuchoka, aliendelea kufanya hivyo kwa miaka 30. Wakati anakufa, wanaume wengi walikuwa wakitumia miamvuli na miamvuli ilikuwa imeshakubalika katika sehemu kubwa ya jamii, na walikuwa hawaiti tena umbrella bali waliita Hanway. Hivi leo miamvuli imekuwa msaada wa watu wote, si wanawake tu, bali hata wanaume. Hebu niambie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.